Moja kwa moja tuanze kuangazia hapa chakula cha ubongo, dawa ya kichomi. Na hapa nazungumzia kichomi chochote kile, dawa hii itakusaidia. Lakini tofauti ajabu ni kwamba dawa hii hanywi mgonjwa, bali anayekunywa yule ambaye anamtibia mgonjwa. Mgonjwa dawa hii anywi, anakunywa yule ambaye anatibia, anakunywa mtoa tiba. Kivipi? Ni kwamba mtoa tiba anakunywa hii dawa na kumuita jina mgonjwa. Mgonjwa akiitika, tabibu anakunywa dawa mpaka ifike mara 7. Nafikiri wengi wetu tunayajua majani ya maboga. Naam, majani ya maboga. Najua kila mmoja anayajua. Wengine huzoea kuita kalabwagila, msusa. Sasa majani ya maboga yale ndiyo dawa yenyewe. Kama unasumbuliwa na kichomi na labda yupo jirani yako, ndugu, rafiki au mtu yoyote yule, cha kufanya andaa jamvi. Naam, liandaliwe jamvi. Alafu mgonjwa anayeumwa kichomi alale kifudifudi, yaani alale mgongo wote ukiwa juu, tumbo chini. Kinachofuata hapo, chuma majani kadhaa, hata mawili au matatu. Na hapa nazungumzia majani ya maboga. Ukisha ya chuma, yatwange, tia maji kidogo, koroga. Baada ya hapo chuja, ibakie juisi yake. Sasa hapa naomba tuwe makini. Chukua dawa yako hiyo, yaani juisi ya msusa ama juisi ya majani ya maboga ambayo umeshachuja, weka katika kikombe kidogo. Hicho kikombe kishike mkono wako wa kulia, kisha muite mgonjwa jina lake. Mfano, unaweza kumuita Eliza, kisha Eliza aitikie abe. Tabibu itabidi aulize wapi panauma? Eliza anajibu hapa, yaani Eliza aguse penye kichomi. Kisha tabibu anapagusa hapo penye kichomi kwa mkono wake wa kushoto, kisha anakunywa kidogo dawa. Tabibu unatakiwa uendelee kumuita jina na kumuuliza wapi panauma, kisha unywe dawa kidogo. Fanya hivyo mpaka ifike mara 7. Naam, unamuita Eliza, akiitika abe, wapi panauma? Anapashika hapa, na wewe pia unapashika pale. Ukipashika unakunywa mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, mpaka mara ya 7. Kichomi kitaondoka kwa mgonjwa. Dawa hii sio ya utani, ni miongoni mwa dawa kuu, tiba kubwa kabisa za vichomi. Kikubwa, fuata maelekezo, fuata utaratibu, kichomi kitaondoka tu. Na hapa nazungumzia vile vichomi vyenyewe, vichomi sugu vile. Kupitia tiba hii utakwenda kupona moja kwa moja.